Bila shaka furaha wa wananchi Young Africans bado inaendelea mara baada ya kufanikiwa kutinga katika hatua ya robo fainali ligi ya mabingwa barani Afrika. Kumbuka mchezo wao wa juzi dhidi ya CR Belouizdad walimtanika goli 4-0 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kituo kinachofuata kwa wananchi ni kule Cairo, Misri dhidi ya Mafarao Al Ahly wa kule nchini Misri. Tuko hapa na Mama Manji kuzungumza naye mara baada ya mchezo, furaha yake ilikuwaje, lakini pia alivyosikia taarifa za semaji Ally Kamwe alikuwa na hali gani, lakini pia kutinga robo fainali si jambo ndogo, wananchi wanazungumza nini? Mama vipi?
Safi, habari za kazi?
Salama kwema.
Kwema.
Furaha muda wote.
Yaani raha we mtoto. Ngwa tukapita. Mara nyingi tunacheza mara ya kwanza, mara ya pili tumetolewa. Mara ya kwanza, mara ya pili tumetolewa. Yaani nashukuru mimi viongozi wangu wote, mimi nawaombea kama itawezekana, na klabu yangu na wanachama wote Tanzania nzima na nje ya Tanzania, kama itawezekana basi mimi jamani, nilikuwapo naomba katiba ya miaka 4 ivunjwe.
Tena
Iwepo katiba ya miaka 15 15 Kwa rais na wajumbe wake.
kwa rais. Amepiga mwingi sana.
Hapana. Yaani sasa hebu niambie, mimi naona miaka 4 midogo sana. Yaani natamani iwe miaka 15 15. Nazungumza yani kwa kweli naona kama miaka 4 midogo. Iwe miaka 15. Kwenye miaka 15 najua huyu mtoto akikaa miaka 30.
Mmemaliza shughuli zenu.
Bado hatujamaliza. Mimi nataka hata milele akae. Akimaliza miaka 30 tunamuongeza tena. Yaani sasa hivi asifanye kazi yoyote zaidi ya GSM na Yanga. Yaani mtoto yani atatufikisha mbali sana. Kwa sababu kama sisi tulikuwa tunacheza. Mimi nakumbuka wakati miaka ya nyuma yuko nani huyu Manji. Tunacheza mechi moja ya pili out. Tunacheza mechi moja ya pili out. Sasa kwa engineer sijaona ile tunacheza kwa GSM, sijaona tunacheza mechi moja ya pili out. Sijaiona. Kwa kweli mimi naomba jamani wanachama wote Tanzania nzima pamoja na washabiki Tanzania nzima wote. Huyu bwana mimi nilikuwa naomba huyu mtoto, yani katiba miaka 4 itolewe.
Muongeze pale.
Tuweke mkatiba ya miaka 15 15. Tunajua tukimaliza miaka 15 tutakachaguliwa tena miaka 15. Imepita hiyo ya kukaa miaka minne minne, mimi naona haifai. Ni midogo mno miaka 4. Tutakuwa tu enjoy soka.
Ama sasa hivi mna enjoy.
Tuna enjoy sana.
Mama Manji, umejisikiaje kwanza timu kutinga robo finali?
Yani nakwambiaje, kwanza mimi kuna mtu aliniambia, pamoja na kuniambia kuniamini, niliokaa nao VIPB wanaweza wakazungumza wakanisaidia. Watu walikuwa wanabeba mipombe kwenye ile midude yao ile kama mijagi. Niliwauliza, mna akili timamu? Timu haijafunga mnakunywa pombe, mna furaha gani? Mmekuja kwenye furaha hapa. Subirini kwanza jamani, tushinde ndio mnywe bia hizo. Mnapita na mijagi, mna raha gani? Au nyinyi Simba? Wakaniomba msamaha, mama kweli unachokiongea. Tunakuomba msamaha, tutarudia tena kubeba hizi jagi. Ngoja kwanza tushinde ndio kweli tunywe. Wameshinda, kaambia sasa ruhusa wanangu kunyweni. Sasa hivi ruhusa, hatujafunga mnakimbia na majagi hao ya mipombe wapi? Jamani, nashukuru Mungu sana. Mwenyezi Mungu amlinde wote wa Tanzania wote ambao ni watu wa Yanga. Tumweke engineer na wajumbe wake watano kwenye sala zetu kila tukiomba.
Wachezaji ni kama walijituma sana.
Wachezaji tuwaweke kwenye sala zetu tukiomba. Jamani, hawa watu inatakiwa tuwaombee sana. Tuwaombee kwa sababu ni vitu watu hawakuviamini kama sisi tunaweza kumfunga Mwarabu pale. Yaani ni kitu cha kwanza unavolala usingizi kabla sala yako hujaomba kwa Mwenyezi Mungu, umfikirie na kiongozi wa Yanga. Uwafikirie viongozi wa Yanga, uwafikirie wale wachezaji, uwaombee dua ndo ulale jamani. Kwa kweli sasa hivi yani ni raha,
Raha robo finali.
raha ya robo finali, lakini maombi yanahitajika sana. Yaani dua zetu zinahitajika sana kwenye hii timu, kuanzia wachezaji mpaka rais na jopo lake lote na wazee wote, tunahitajika kwa kweli. Sala zitumike, busara itumike ya kuomba, tumkabidhi Mwenyezi Mungu maisha yetu sisi pamoja na maisha ya klabu yetu.
Mama Manji, watu walikuwa wanamzungumzia sana Joseph Gede.
Gede afungi, sio mshambuliaji.
Anakuja kufunga, hajazoeana tu na nani na wachezaji. Hata wakati wanakuja wakina Chirwa, wakina Ngoma, ilichukua muda. Mimi yule atafunga, sina mashaka naye. Mtu yoyote aliyomleta engineer sina mashaka naye. Mtu yoyote aliyoniletea rais wangu sina mashaka naye. Kwa sababu najua engineer ana jicho la kuona.
Ni kama amewafunga watu midomo. Goli lake la mwisho Yanga robo finali.
Tena bado, tena bado. Bado.
Kwa Gede bado.
Nakwambiaje bado pale. Pale hiyo pati gazeti. Tena yani hiyo pati gazeti mchezo unakuja. Utakuja kuniambia mama kile ulichokiongea ndo hicho hicho. Yule ndo anafungulia saa hizi. Amefungulia saa hizi, sasa utaona mambo. Na mambo yatakuwa mazito mno. Nakwambiaje, yani mimi nawaombea wote wachezaji wangu, Mwenyezi Mungu awajalie. Na nawaombea wote wanachama, Mwenyezi Mungu awape moyo wa kuwaombea dua wachezaji, awape moyo wa kuombea dua viongozi wetu. Hapo walipo wafike mbali sana.
Kwa mtu ambaye alikuwa na siku yake, Pacome aliitendea haki. Uliona goli?
Uliniona mimi au kuniona?
Ulipiga wigi?
Nakwambia tena sio la kawaida.
Acha utani.
Nimechukua 30,000 yangu kaenda kanunua wigi la Kapacome Day. Ilikuwa balaa hiyo siku. Ilikuwa balaa.
Yeye akaonyesha kwamba mlivyomheshimisha na yeye akawaheshimisha.
Nakwambiaje, kila atakachozungumza mimi sasa hivi naomba Mwenyezi Mungu, kama Mungu atakuja kutusaidia sasa hivi Aucho yule zile headphone zake anazoweka hivi, basi kila mmoja anunue. Na kama iko Aucho Day, zile headphone, mimi nataka headphone tu zile, kila mmoja anunue.
Aucho Day. Aucho Day kila mmoja avae
Kila mmoja avae, nitafurahi sana. Na kama ipo uwezekano basi GSM alete pale alafu aziuze, sisi tunaenda kuzigombania.
Mnanunua.
Hata alete truck zitaisha. Hata alete truck aseme ziko klabuni zitaisha. Kwa sababu watu
Mwamba sana Aucho.
Sana.
Shughuli yake kubwa.
Sana.
Hazungumzi lakini anachokifanya.
Sana, lakini mimi nataka yani zile headphone zile siku moja zije zivaliwe uwanja mzima.
Aucho Day watu wamepiga headphone.
Na ya Aucho Day, na zitakuja kuvaliwa headphone. Zitavaliwa headphone siku itakuwa balaa ndani ya uwanja.
Mara baada ya mchezo kutamatika, kitu ambacho kwa kinazungumzwa sana mbali na matokeo ya kufika robo finali ni Semaji bana. Semaji furaha ilimzidi. Ulipokeaje taarifa zile za Semaji lakini ushampigia simu?
Unajua, mimi sijampigia simu. Lakini niliona kwenye mtandao rais na makamu wake wameenda hospitali. Niliuliza huyu nini, anaumwa nini wakati alituhamasisha kwenda kule. Baadaye nilikuja kugundua mimi ni mtu mzima. Furaha ilimzidi, pressure ikapanda. Mimi ni mtu wa pressure najua. Furaha ikizidi sana pressure ikikupanda unaweza ukalazwa. Kwa sababu ile raha imepita kiasi. Imepasua miamba ya mishipa yote. Kwa hivyo yule furaha ile imepasua miamba ya mishipa. Mimi ni mtu wa pressure najijua. Yaani ile furaha mishipa damu imechemka mpaka imeenda. Kwa hivyo nimeelewa ile ni pressure. Mtu mwingine anasema ni pressure yani, lakini ile ni pressure ya furaha.
Semaji ni kama alikuwa hawaamini hivi kama mmempiga mtu nne afu brichi kichwani mnazo, maana watu walikuwa wanategemea kile kitu, mkipoteza kigeuka kuwa kituko.
Sio kweli. Kwa timu ya Yanga ngumu sana. Ngumu sana. Engineer Hersi huyu. Huyu ogopa. Huyu mtoto balaa.
Mnaenda Cairo wanasema kufanyaje? Kutembelea maeneo mbalimbali.
Nakwambiaje Zai? Zai, nataka nikwambie kitu kimoja mwanangu. Tunaenda Cairo na tunampiga mtu Mwarabu.
Mkampiga na yeye.
Tunampiga sisi tunakuwa juu.
Hamtaki kurelax.
Nakwambiaje tunaenda kumpiga Mwarabu nyumbani kwake.
Kama mlivyofanya kwa Mazi ameshiriki.
Hii kauli usije kuisahau. Tunaenda kumpiga pale kwake. Tunampiga, tunaondoka na pointi 3 na magoli 2 au 3. Tukimkosa kosa sana goli 2. Tunampiga yule Mwarabu. Mbona mimi mnamuona wa kawaida? Nimemuona wakati anacheza kule. Ni mtu wa kawaida sana, sio mchezaji mzuri wa vile. Mwarabu alikuwa mzuri huyu. Lakini yule hamna, amechoka.
Mnaenda kumwasha na yeye.
Yule tunaenda kumwasha. Tukirudi tuko kileleni.
Asante sana.
Tunaenda kumwasha. Kauli yangu hii uje ikumbuke.
Shukrani. Naitunza.
Muitunze. Narudi na pointi hizi.
3.
Na juu niko mimi naongoza kundi.
Unaongoza kundi.
Yeye atakuwa wa pili.
Shukrani sana.
Amina, amina mwanangu.